Moja kati ya vitu ambavyo msanii, mtu mwenye jina kubwa, linaweza likakurudisha nyuma ni kumjibu mtu ambaye bado ana nguvu ndogo na wewe kumpandisha, kumfanya competitors wako
Hapo nakubaliana nawe Mwijaku kwa 100%.
kabisa. Kwa mara ya kwanza Zuchu anatoa pointi za bure kwa Kidoti, ex wa mpenzi wake, kutoa siri za ndani za Zuchu na watu wakarudisha nguo za Zuchu za zamani.
Mambo mazito.
Uliona Zuchu alivaa gauni nyeusi ya njano ile, wakati anaimba alijishika hapa chini ya kiuno. Alafu yule ex akasema, mimi nina mapungufu yako wewe yote, mbali ya uchafu uliokuwa nao, lakini unawashwa.
Sasa jamani, kwani kuwashwa ni tatizo?
Sasa bora uwashwe kwenye kisigino, bora uwashwe kwenye mguu, usiwashwe chini ya kitovu.
Sisi binadamu,
Watu wanafasiri maradhi. Yaani ukiwashwa chini ya kitovu binadamu anafasiri maradhi.
upungufu ndo binadamu, lakini kabisa.
Hilo la kwanza. La pili, kuto kulala, kupiga simu za usiku wakati tupo tumepumzika, tunaziona, alafu simu inafunikwa, unaambiwa wewe msumbufu. Ni kweli Bizura anapigaga simu, mimi nilisafiri naye kwenda Qatar, ni tabia yake kumpigia mwandani wake. Hata juzi wakati anarusha kibao kata alionekana ni anapiga video call, na kumbe ndio tabia yake kupiga video call.
Kumbe ni mwandani Ni sawa
Sasa amempa pointi yule binti na akamdhihirishia tu kodi imeshalipwa mapema. Ni fedheha kubwa sana. Mimi hapa ndipo nataka niongee na Zuchu
kama kakake au kama nani?
kama kakake. Muda mwingine kama kakake, muda mwingine ni bora ukae kimya, usimpe mtu airtime.
Okay,
Ndio maana mimi hapa kukujibu lazima unilipe hela, hata kama umenishambulia kwa maneno gani. Yaani kama huna hela siwezi kukujibu.
wanalipiaga kukujibu, kumbe Mwijaku
Mimi yani ukitaka nikujibu lazima unipe hela. Kwa sababu mimi nikikujibu nakupa airtime wewe. Mimi nikikujibu tayari watu watakutafuta. Maguru Kumbwani ni nani? Anaishi Mburahati. Mburahati sehemu gani? Maji machafu. Maji machafu mtaa gani? Nimekupa airtime. Ndio maana mimi Mariam Kitosi hata unijibu au comment ujinga au ujibu, kwa sababu comment ujinga nikija kureply nakupa followers. Sifanyi huo ujinga. Ukiita media, ukikaa kwenye media ukiongea sikujibu kwa sababu najua unataka kupenetrate kupitia mimi. Nipe hela nitakujibu effectively. Ukiona Mariam mimi nimekujibu, jua umeniita, tumeongea, maokoto yangu umeweka, sikujibu ovyo ovyo.
kuna manufaa na maslahi hapo.
Kitendo alichokifanya Zuchu kampa ya time ya kutosha yule binti, sasa hivi tayari anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana. Na in reality, maisha ya kawaida, mtu ambaye amekutembea na mtu wako, maana yake anaonekana ana thamani.